Nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho lazima kifahamu, ya kwamba mara nyingi sana kuna kitu ambacho kimekuwa kikiwa na asili kubwa ya uovu ambao umekuwa ukitendeka duniani pasipo kuweko na msingi wala kusipo kuwepo na hofu ya Mungu.
Familia za wale ambao wameuliwa Elad, msishughulike kwenda kwa serikali ya Kenya kuulizia kuhusiana na watoto wenu, sijui waume zenu. Tupigieni simu sisi
Mara nyingi sana kuna dini moja inaitwa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu imesababisha chachu kubwa ya uovu mkubwa duniani kwa sababu kuna dini ya Kiislamu imeanzia mahali ambako, yani tuseme itikadi yake imefundishwa habari ya manake ya ugaidi.
Aliuawa jijini Mombasa mwaka 2012, mwaka ambao Iman alitajwa kama kiongozi wa Al-Shabaab kutoka Kenya. Anasemekana kuwa kiongozi wa jeshi la Iman katika Al-Shabaab, lakini kabla kwenda Somalia alijulikana vyema hapa Majengo, ambapo anadaiwa kuwasajili wengi katika kundi hilo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja kuwa wanaoitwa mashujaa, manake kama ni watu ambao wanapigana imani sasa za kimungu, kule mashujaa wa kwao ambao wanaitwa kama leo watu wa Mungu ambavyo wanaitwa watakatifu.
Hata hivyo, ripoti hii ya ujasusi pia imeweka wazi maisha yake hapo awali, namna alivyoishi katika mtaa wa Majengo, akidaiwa kuwa mtu anayependa wanawake, anavuta bangi na madawa mengine ya kulevya.
Kwao mashujaa kwao ni wale ambao wanaitwa wauaji, wanaitwa magaidi.
Kulingana na polisi, aliwaoa wanawake wengi aliwapa talaka na wengine kuwatelekeza.
Hawa ndio mashujaa ambao wanaitwa wa kupigania dini. Mara nyingi hili limekuwa ni jambo ambalo halifuatiliwi sana, kwa sababu ni nyakati ambazo tuseme ni wakati ambao baada ya kupita misingi ya dini hii pakawepo na chachu kubwa sana ya ulimwengu.
Vilevile anasemekana kuwa mtu mwenye kupenda madaraka, lakini licha ya cheo chake katika Al-Shabaab hajahusika kamwe kwenye vita. Badala yake anawatuma wenzake kupigana, kisha anajitokeza kwenye video kujigamba kuhusu ushindi wa Al-Shabaab.
Nataka nizungumzie habari ya huyu mtu ambaye ni huyu unapoona kwenye picha hii ya kwamba huyu mtu manake ni mtu aliyekuwa gaidi mkubwa aliyeweza kuua mataifa na mataifa kwa njia ya ujambazi na ugaidi kama huu.
Ripoti hiyo kuhusu inaelezea jinsi alivyochangia katika vifo vya wengi aliowasajili kutoka humu nchini, akiwemo Athman Mohamed Mwai kwa
Dini ya Kiislamu imekuwa chachu kubwa sana kwenye ulimwengu, lakini kwa sababu ya msingi wa ile roho ya adui iliyokuwa ndani yao, baada manake ya uhalisia uliokuwa haumo katika roho wa Mungu.
Alifutwa na shahada ya uhandisi kutoka chuo cha JKUAT.
Na ndio maana wakati mwingine tunapokuja kuongelea habari za Yesu, tunaongelea habari za Yesu kwa sababu Yesu alipokuja akaja kwa huruma ya unyenyekevu, ili maanake haya maovu yapate maanake kuondoka au yapate kukombolewa.
Alijiunga na Al-Shabaab baada ya kupata mafunzo ya kiusalama pale kutoka kwa Abu Bakar. Aliuawa jijini Mombasa mwaka 2012, mwaka ambao Iman alitajwa kama kiongozi wa Al-Shabaab kutoka Kenya. Anasemekana kuwa kiongozi wa jeshi la Iman katika Al-Shabaab, lakini kabla ya kwenda Somalia alijulikana vyema hapa Majengo, ambapo anadaiwa kuwasajili wengi katika kundi hilo.
Mara nyingi sana hii dini imekuwa ni dini inayofundisha kinyume na matakwa ya Mungu. Ndio maana unaona leo maisha ya Wakristo pamoja na dini ya Kiislamu pamekuwepo na tofauti, maana dini ya Kiislamu haifundishwi Mungu wa kweli kumtumikia, inafundishwa kutumikia miungu pamoja na mashetani.
Hata hivyo, ripoti hii ya ujasusi pia imeweka wazi maisha yake hapo awali, namna alivyoishi katika mtaa wa Majengo, akidaiwa kuwa mtu anayependa wanawake, anavuta bangi kama madawa mengine ya kulevya.
Ndio maana unaona leo dini ya Kiislamu imekaa mahali hapa kama njia ya kuweza kufundishwa ugaidi wao, imani ya kwao ya kufundishwa, kama leo unavyosoma kwenye kitabu kile cha Yohana ile 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee.
Kulingana na polisi, aliwaoa wanawake wengi wote amewapa talaka na wengine kuwatelekeza. Vilevile anasemekana kuwa mtu anayependa madaraka, lakini licha ya cheo chake katika Al-Shabaab hajahusika kamwe kwenye vita. Badala yake anawatuma wenzake kupigana, kisha anajitokeza kwenye video kujigamba kuhusu ushindi wa Al-Shabaab.
Yenyewe inafundisha ya kwamba hakika akiua mtu wa kwao anapata thawabu, manake ndio kiwango cha imani.
Ripoti hiyo kuhusu inaelezea jinsi alivyochangia katika vifo vya wengi aliowasajili kutoka humu nchini, akiwemo Athman Mohamed Mwai kwa jina lingine Kassim.
Nataka nikwambie hii yote ni mambo ambayo yameendelea muda mrefu, lakini pasipo kufuatiliwa. Leo unaona magaidi wengi wa dunia waliosababisha chachu kubwa kwa kupitia dini.
Wakenya wengi wanateswa au kuuliwa, akidai kuwa wao ni wapelelezi wanaofanyia